Jirani zenu pale wamefika nusu fainali pale chini pale
No, kwa bahati mbaya tulitamani tuingie kwenye timu yoyote,
msogea hapa, wapiga picha wapo wanaona.
lakini hatuwezi kuingia kwenye timu yoyote kwa bahati mbaya mpaka mwakani.
Sawa.
Okay. Dahul, kama una chochote kumalizia kabla
Sina, nawaalika hafla Escape One wiki ijayo ya kumwaga kijana wetu.
tarehe ngapi sasa wiki ijayo tarehe ngapi?
Kwa kadi watu maalum, kwa kadi.
Sasa tusikize leo tena.
Sikizeni leo tena mtajua, ila kwa watu maalum.
Sawa. Sawa.
Wakiwemo Goms.
Shilawadu. Bwana, asante sana Dahu na hongera sana brother. Mungu akujalie. Sasa
Wa kwanza kuchukua.
okote wote.
Kila mtu aokote.
Si ndio? Kila mtu okote karatasi.
Atakayokota kwanza aje huku, wa pili aende kule kwa yaya.
Wa pili aje huku.
Wa kwanza aje kwako. Njoo kwako. Wa pili nenda kwa yaya. Wa tatu njoo huku. Wa nne njoo huku. Game nusu finali ya kwanza. Aliokota wa kwanza timu gani?
Misosi FC.
Misosi wanacheza nusu finali ya kwanza na nani? Huku huku tunamaliza.
Huko huko.
Huku huku.
Tunajipigia asubuhi.
Upande wa huko. Goms United kama wakiwa wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Kibada 1 katika fainali ya pili.
Kibada 1.
Hivyo
Kwa hiyo
Ila imejigawa vizuri, imeenda vile vile ilivyotakiwa.
ilivyotakiwa na nani?
Yaani kwa sababu si nani kiwilaya. Yaani imejigawa tayari.
mmejigawa tayari. Kwa hiyo hapa kuna Kinondoni na Temeke.
Yes.
Alafu
Ilala na Kigamboni.
Ilala Kigamboni. Sasa
Lakini pia TV na radio, TV na radio.
Umeona mzigo.
TV na radio.
Misosi si Cloud 360, Keko Furniture XXL. Huku Kibada 1, PB, Goms United, Shilawadu.
Kwa hiyo tutashuhudia mitarangi ya kufa mtu, si ndio? Sasa kuna jambo moja hapa nilikuwa nataka niliweke clear kabla ya kuendelea. Of course tutamuita mdhamini kutoka Mcheza aje atuambie kuna incentive gani kwenye mechi za nusu finali, si ndio? Lakini kabla, kulingana na ratiba yetu jinsi ilivyokuwa, ilibidi mechi ya nusu finali ya kwanza ichezwe siku ya Jumatano
Jumatano tarehe 2
ambayo ilikuwa ni tarehe 2. Alafu nusu finali ya pili ichezwe Alhamis ya tarehe ngapi?
ya tarehe 3.
Ya tarehe 3. Alafu baada hapo mshindi wa tatu tarehe 5 na finali tarehe 6.
Mshindi wa tatu tarehe 5, fainali tarehe 6.
Lakini kama mnafuatilia, kuna jambo kubwa la kitaifa linakwenda kufanyika mkoani Tanga juma hili. Kuna uzinduzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja mpaka Tanzania, kwa maana mpaka wa Tanga pale.
Mpaka Tanga.
Na hili ni zoezi ambalo litakutanisha nchi mbili, Tanzania na Uganda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na Rais wa Uganda Yoweri Museveni watakuwepo kwenye uzinduzi huo.
Yoweri Museveni.
Tunaita Tite Tanga.
Tite Tanga.
Kwa hiyo sisi sote tunaungana na juhudi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5. Wote ni mashahidi, tumeona namna ambavyo imekuwa ikipambana kuhakikisha mambo mazuri ya nchi yanaendelea, sio? Kwa hiyo na sisi kama Clouds tuna kampeni yetu ya Ishi na Mimi. Ishi na Mimi maana yake ni sisi kama Watanzania kuishi na nchi yetu ya Tanzania. Wewe hapo kila mtu ana mtu wake wa karibu. Yaani maana yake ni kwamba wewe unavyoishi na mwanao, unavyoishi na mama yako, yaani namna unavyomjali mama, unavyomjali mwanao, ndivyo hivyo unataka kumjali Tanzania. Kwa hiyo unaishi Tanzania, si ndio bwana?
Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa sababu hili jambo pia linahusu Tanzania yetu sie, tukaona na sisi kama waratibu wa Ndondo tuungane na juhudi za Mheshimiwa Rais kufanya marekebisho ya ratiba yetu hiyo kwa juma hili, tusogeze mpaka juma linalo Kuja ili sote kwa pamoja hapa twende wapi?
Tanzania juma lijalo. Tanga, Kite Tanga ile.
Tite Tanga, twende Tanga tukaungane na juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukitoka Tanga tunarudi na jambo letu sasa kwa ajili ya nusu fainali Jumatano ya tarehe 9 na tarehe 10.
Tunarudi na jambo letu.
Alafu fainali itakuwa ni tarehe 13.
13.
Kwa hiyo tarehe 9 na tarehe 10 ni kinesi pale pale, kwa maana mechi za nusu fainali. Lakini hiyo fainali ya tarehe 13 itakuwa ni kwenye uwanja wa Uhuru. Au vipi? Mshindi wa tatu hiyo nafikiri kuna issue kidogo za logistics kwa sababu ilikuwa ichezwe tarehe 12 na wote ni mashahidi, tunajua tarehe 12 kuna uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kamati ilikuwa inajaribu kujadili kuona kama fainali ichezwe kama kawaida tarehe 12 ama no tarehe 12 kwa maana ya hiyo siku ya uchaguzi, ama iwe ichezwe mshindi wa tatu siku ile ile ya fainali kwa mapema, alafu ndo fainali nini ifuatie.
13. Mshindi wa tatu. Mapema
Lakini hilo nisingeomba kulizungumza kwa sasa mpaka pale ambapo pande husika zote zitakapokuwa zimefanya nini, zimekubaliana juu ya utatu wa mechi ya nusu fainali, au vipi bwana?
kwa sasa.
Kwa kifupi
Keko Furniture kama timu ni nzuri, sio ya kubeza. Nimeiona tokea hatua za awali namna ambavyo wameenda mpaka leo wamefika nusu fainali. Kwa sisi kwetu kila mechi ni hivi sana. Unachoweza kusema ni kwamba bahati mbaya tu Keko Furniture walioipata ni kudondokea XXL. Keko Furniture ni timu nzuri. Bahati mbaya iliyowakuta ni kuwepo kwenye timu ambayo watangazaji wake wote anayeamka saa 12 ni mmoja tu, Tupatupa. Wengine wote wanaamka saa 7 mchana. Yaani watangazaji wa XXL saa 7 ndo wanaamka. Sio muda huo tushafunga mahesabu zamani. Sio saa 4 asubuhi goma limeamka. Kwa hiyo hawa ndugu zetu sisi tuna Shilawadu wamefika wenyewe. Hawa ndugu zetu sisi kiukweli mmetuonea kutupa vijana wadogo tucheze nao kwa sababu angalau
wamewaonea, wamewapendelea.
mno mmetuonea, angalau mngetuletea PB kidogo, yani kidogo wale wenzetu wale.
Wa asubuhi wenzenu.
Wazee wenzetu, asubuhi wenzetu, wana nzengo, lakini kutuletea hawa kiukweli mmewatendea ndivyo sivyo, na hukumu yao inawasubiri
Asante.
Najipigia.
asubuhi, yani nusu saa.
Sawa, msielewa. Sasa hii timu 360 au
Watakavyoamua.
Yaani wote walipokaa hapo wote 360. Mashaka
Ah, unaenda wapi piga?
XXL nani?
Anakimbia.
Mimi si PB.
Huyu hayupo, wewe PB.
jamani, hawa wawili
Mimi PB.
Hawa wawili.
mmoja basi abakie hapo.
Kuna wigo mwembamba sana.
Mmoja atoke basi au ikoje? Eh?
Kuna wigo mwembamba sana kati ya usaliti na intersection. Inapotokea mtu unacheza vipindi vyote, unakuwa na wigo mwembamba sana kati ya usaliti na kuwemo katikati. Karibu ndugu yangu.
Mimi ninachoweza kusema, naamini kwa wote tulioko hapa tuna koo, kwa maana ya ukoo. Sijui kama mnanielewa.
Unaeleweka?
Na sitaki kuamini kama katika wote mliokaa hapa hakuna mtu ambaye aliwahi kuamua likizo hii ya mwezi wa 6 naenda kuila kwa babu Tanga, likizo hii ya mwezi wa 12 naenda kuila kwa mjomba Segera, likizo hii ya mwezi wa pili ujao naenda kuila kwa bibi. Kwa hiyo Clouds ni ukoo mkubwa, na kwa bahati nzuri katika ukoo mimi ni miongoni mwa watoto pendwa, hilo niliweke wazi kabisa. Watoto pendwa kwa maana nipo 360 nafanya yangu, nipo XXL nafanya yangu, nipo Alasiri nafanya yangu, na nipo Sports Extra nafanya yangu. Kwa hiyo mimi kama mtoto pendwa nimejikuta likizo hii ya nusu fainali nimeangukia kwa mjomba. Furniture. Nielewe.
Unyoshe maelezo.
Kwa hiyo Tupatupa uko Keko Furniture kwa Ya XXL.
Yeah.